Wallahi, siku zote masikio hayazidi kichwa. Niseme tu kwamba wakati ukifika hakuna mjadala. Miaka ya nyuma ulikuwa unaweza kuona, miaka minne nyuma huko Simba ilikuwa wakitaja basi watu vitu vyote vinakwenda Simba, Aishi Manula nani nani, kwa sababu walikuwa kwenye peak, ilikuwa wana deserve. Lakini kwa kipindi hichi ukitaka kuwa mchoyo wa mafanikio, mimi nakubali kuchinjwa kwa kitu chochote, lakini Yanga wamedeserve kwa hivyo, kwa sababu huwezi kusema kwamba Aziz Ki hakudeserve hizo zawadi alizopata. Lakini kuna mtu kama Faisal Salum ametoka Yanga kenda Azam, amedeserve kupata hizo kutokana na fomu ambayo ameionyesha. Lakini kila kilichotendeka kimetendeka kwa haki na jambo jema. Ungeweza kuona goalkeeper wa Coastal Union pamoja na udogo wa timu yake na kupata nafasi ya 4 na DDR kufanya mambo mengi makubwa, lakini still yule kijana amepata zawadi. Hii ni kuonyesha TFF au waliofanya hili jambo hawakutaka kupendelea, wameenda kwenye sheria na kwenye ukweli, na jambo hili mimi nalipongeza sana. Sasa hiyo ni kujitambua. Tatizo kubwa la wachezaji wetu hawajitambui, na mimi kila siku napiga kelele, tunawapa nafasi wachezaji wageni kuja kuchukua hela nyingi kwa sababu wachezaji wetu hawajui wanatakiwa wafanye nini. Mfano nyinyi wote hapa nikimzungumza Ajibu, nani hajui Ajibu uwezo wake? Hivi Ajibu kama angekuwa anataka kufanya kazi kweli kweli, akajijua mimi ninataka nifanye kucheza mpira wa nguvu na nipate maisha yangu yako kwenye mpira, mimi nafikiri hata Chama asingekuwa na uwezo kuliko Ajibu. Kwangu mimi Julio. Nyinyi hapa waandishi wa habari, kuna vyombo tofauti hapa, Kishamba, sijui TV nini, sijui Manara na nini na kila kitu, ndio ushindani wenyewe. Lakini ingekuwa TV moja tu peke yake, manake hata nyinyi wengine mngekuwa haviwezi habari kuwafikia watu wengine. Lakini kwa umoja wenu na kila mtu na chombo chake, habari zinawafikia watu wengi. Kwa hiyo kinachotakiwa wachezaji wetu wajitambue. Na mimi sipendagi kuwa mchoyo, mimi sipendi kuwa muongo kwa kuwasifia watu vitu ambavyo havipo. Na hiyo ndo nagombana tena watu wa Simba. Watu wa Simba wananiambia mimi nawasifia sana Yanga, lakini sio nawasifia Yanga. Yanga wana deserve kwa vitu wanavyofanya, umoja wa viongozi wao, umoja wa vitu. Sisi tulitengana. Sasa hivi Mo karudisha umoja, nafikiri na usajili tuliofanya Simba Sports Club kuna kitu ambacho tutapata na inshallah tunaweza kurudi kwenye fomu yetu.